Inua mikono yako, nataka ufunge macho yako. Mimi sikufahamu ulikotoka. Ninacho wajibu leo ni kumwambia Mungu ninayemtumikia ayaponye maisha yako. Katika ukimya ulio nayo, Bwana ataangalia maumivu ulio nayo. Yamkini unapitia magonjwa sugu. Naona upako wa Bwana unaanza kufanya kazi kwenye miili ya watu. Kuna watu jinsi wanavyoendelea kuinamisha sura zao, jinsi wanavyoendelea kumtafuta Bwana, Bwana anaanza kuponya nafsi zao. Sasa inakuita sasa ianze kwenda kudhihirika. Kuna watu wengine wanakosa kulala usingizi, mizigo mizito kwenye miili yao, mizigo mizito kwenye maisha yao, bali sasa hii Bwana ninakuita uonekane, ninakuita udhihirike, ninakuita uonekane, ninakuita udhihirike, ninakuita utawale. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu wa kujaza, wapokee neema ya ujazo. Aya, pokea hiyo neema ya ujazo. Kuna watu wataanza kupokea neema ya ujazo. Kuna watu wataanza kunena kwa lugha. Kuna watu wataanza kupokea neema ya ujazo. Kuna watu watanena kwa lugha. Hiyo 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 hiyo, wewe hautaguswa, bali malaika watakugusa. Wewe hautaguswa, bali nguvu ya Mungu itakugusa. Ndugu zako waliokataa usifanikiwe leo wanakimbia kwenye maisha yako. Waliosema utainuliwa leo wanakimbia kwenye maisha yako. Kazi walioweka kwako, receive the glory. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Kuna watu leo watatamka kwa lugha. Kuna watu leo watanena kwa lugha. Hajawahi nena kwa lugha, bali wataanza kunena kwa lugha. Kuna watu wanapokea vipawa. Kuna watu watapokea vipawa. Hivyo vipawa, hivyo vipawa, hivyo vipawa ninafungua okoki. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Inua hiyo mikono yako tumiliki. Salimia watu wawili ama watatu tuweze kuketi. Kama upo Mungu amekutendea, tunaomba usogee. Pigie mama yetu makofi kule anapokuja, shangilia kwa ajili yake. Tutaanza na dada. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Amina Jabiri, natokea Mwembetogwa.
Una muda gani kwenye madhabahu ya Ebeneza?
Nina kama wiki nilikuwa naumwa, mwili wote ulikuwa unaniuma, alafu kingine mwanangu alikuwa hatembei. Nikamwambia Mungu jinsi ninavyoingia kwenye madhabahu hii na nitakapotoka mwanangu awe anatembea.
Amen.
Na kweli nilipofika nyumbani nikamshusha mtoto akaanza kutembea, mpaka saizi anakimbia, amekuja mwenyewe anatembea.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia vizuri kwa makofi mazuri. Wewe ambaye waliokuzuia hatua yako, Mungu akufungulia hatua kwa jina la Yesu. Wewe ambaye uliyefungiwa maisha, Bwana akufungulie maisha yako kwa jina la Yesu. Kama yeye amepokea, hata wewe upokee kwa jina la Yesu.
Na ushuhuda wa pili, ile Jumapili tulikula keki ya baba. Baba tulipokula keki ya baba akasema hii keki itakufanya uonekane na vitu ambavyo vimejificha vitaonekana. Na kweli nimefika nyumbani, nafungua mlango wa geti nakutana na mijusi imekufa.
Ati nini?
Nimekutana na mjusi imekufa, yaani imelala chali.
Piga makofi kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekaa kwenye nyumba yako atakufa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekaa kwenye maisha yako atakufa kwa jina la Yesu. Sema fire mara tatu. Aha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amenitendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Rehema Olowolo, nimetokea Ipogoro.
Una muda gani kwenye madhabahu hii ya Ebeneza?
Mimi nilikuja Ijumaa.
Ulikuja Ijumaa, ulikuwa na shida gani na Mungu amekutendea nini?
Ijumaa nilikuja, nilikuwa naumwa sana. Baada ya kufika mahala hapa nikaenda kuonana na baba. Baba akaniambia, sawa unaumwa na kuombea. Lakini una mtoto nyumbani. Naona kama msiba siku mbili hizi ndani mwako. Una mtoto mjamzito? Nikasema ndio. Akasema una picha yake? Nikasema picha yake ninayo. Akasema lakini Mungu anataka nimuombee hivi, naomba kama unaweza kuja aje. Nikampigia simu akaja. Baada ya kuja mahala hapa alimtabiria, tulikuwa tumekaa hapo.
Mtoto wa kike tumboni mwako. Wanamtoa huyu mtoto. Unaelewa? Bali ufahamu wako umepotea. Na baada ya ufahamu kupotea, ninaona wanakuchoma vyuma vya moto kwenye kifua ili kukushtua. Ninaona unapoteza maisha. Mungu ameniambia nikuombee.
Akamuombea, akasema ikifika saa 7 usiku leo hii ataumwa uchungu.
Utajifungua saa 7 na dakika 15 ya usiku. Tena leo, sio kesho, leo. Mapepo mliozuia mwanamke huyu kujifungua, bebeni mizigo, toka. Na mwachie hiyo tumbo haraka. Mweke chini huyo. Haya. Tokeni mwende haraka. Njia ianze kufunguka sasa hivi.
Ni kweli nilipofika muda ule saa 6 kama dakika 16 akaanza kuumwa uchungu. Nikatoka naye nikampeleka hospitali, kuingiza theater, alipofika theater kule kule akajifungua kawaida.
Piga makofi. Somebody say hallelujah. Waliotamani ufe hautakufa kwa jina la Yesu. Waliotaka ufe hautakufa kwa jina
la Yesu.
Yesu atakuchomoa mikononi kwao. Yesu atakuchomoa mikononi kwao. Nilitabiri ninasema atafanyiwa operation.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema saa 7 ya usiku atajifungua.
Yes.
Wangapi mlikuwa wakati naombea hapa?
Amen.
Sema Mungu wa Ebeneza anatenda.
Na ulisema atajifungua mtoto wa kike, akajifungua kweli mtoto wa kike.
Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Sema Bwana tenda na mimi pia. Sema Bwana tenda kwangu pia. Sema Bwana
Na mimi mwenyewe nilikuwa naumwa, nimepona kabisa kabisa. Nikamtukuza
Sasa mama, unawaambia nini watu wanaokusikiliza?
Mimi nawaambia kwa kweli mahala hapa Ebeneza sio pa mchezo. Ni Mungu wa kweli.
Amen.
Wa kweli.
Yes.
Ukifika mahala hapa kila kitu kimekwisha.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi alivyoshuhudia na wewe ushuhudie pia. Kuna jambo lingine mama?
Hapana.
Haya, mumpigeni makofi wakati anaporudi nafasi yake. Wangapi wako tayari twende kwenye kipindi kinachofuata? Punga mkono wako namna hii. Jesus. Simama hivi. Simama. Wakati niko nasogea, ninaona jina limeandikwa kwenye sura yako Faraja. Faraja ni nani?
Ni mimi hapa.
Unaonekana binti, ila nyuma yako mimi naona mtoto wa kiume. Una mtoto?
Ndio.
Tabiri mwana nabii.
Kiume.
Sema mwana nabii tabiri na kwangu pia.
Mwana nabii tabiri na kwangu pia.
Inua mkono na hiyo ipungie mkono. Ninaona wanawake wawili nyuma yako, au wanawake wanatamani kuharibu maisha yako na wewe kukuwa na habari.
Ndio. Huwa wananitokea kwenye ndoto.
Wanakutokea kwenye ndoto.
Ndio.
Ukukuwa na habari.
Ndio.
Habari niliyo nayo ni hii.
Ndio.
Niko naona mwanaume Dar es Salaam ambaye ni baba yake na Johnson.
Ndio. Ndio.
Na huyu babake Johnson ninaona mmetengana. Maana yake amekuacha.
Ni kweli.
Na tatizo ninaliona linatokea hospitali. Ninakuona wewe uko unaingia mlango wa hospitali.
Ndio.
Tarehe 10, tarehe 10 Mwezi wa 12 ninaona unaenda kwenye vipimo. Baada ya kuingia kwenye vipimo, ninaona wamekupatia ripoti HIV.
Ni kweli.
Mungu ananiambia wewe sio mwathirika, ni uchawi wamekuroga.
Ndio. Ndio.
Hivi umekuja mbele yangu saa hii, ndani ya masaa iliyoko mbele, wanaokuwa kutokea kwenye ndoto hawatakutokea tena, na afya yako inakuwa salama. Wakusema ifike Jumapili utakuja kushuhudia. Haikukuwa dhamira yako kuwa kisi ulivyo. Na baada ya afya kubadilika, ninaona nyota yako iko inang'aa. Baada ya kuona nyota, ninaona kazi mikononi kwako. Ninaona unaanza kustawi. Ninaona unaanza kustawi. Ninaona unaanza kustawi. Ninaona unaanza kustawi. Ninaitwa Pastor Yanick Sofna Panea, Sultani wa Ndoto.
Vigelegele kwa Yesu. Somo langu linasema kuna haja gani ya kumfungua? Kuna haja gani? Ziko sababu za kwa nini unafunguliwa. Haleluya. Ziko sababu za kwa nini unafunguliwa. Tukasoma katika kitabu cha Luka 19 na mstari wake ule wa 31.
Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua?
Na kama mtu akiwauliza, Mbona mnamfungua?
Sema hivi, Sema hivi, Bwana anamhitaji.
Utasemaje? Ili wewe ufunguliwe ni kwa sababu Bwana anakuhitaji. Kuna watu wanafurahi kuona unaanza biashara zinakufa. Kuna watu wanafurahi kuona unalima, unajituma kulima na huwezi kuvuna. Haleluya. Wanafurahi vile tu umefungwa. Hata wakati ule walikuwepo watu waliemuona punda amefungwa, lakini hawakumfungua. Haleluya. Hata Yesu alipowatuma wanafunzi wake akawaambia, nendani katika kila kijiji kinachowakabili, mkifika mtamkuta mwanapunda, mumfungue. Na watu wakiwauliza, mwambie kwamba Bwana ana haja naye. Kumbe kulikuwepo watu waliokuwa wanaona kile kifungo, lakini hawakumfungua punda. Kwa nini hawakumfungua punda? Ziko sababu mbili za kutokumfungua punda. Huyo punda ninayemwongelea mchana wa leo ni wewe. Haleluya. Nasema hivi, huyo punda ninayemwongelea mchana wa leo ni wewe hapo. Maana Kristo akikupanda wewe na historia ya maisha inabadilika.
Amina.
Lakini umefungwa mahali ambapo kuna watu wamekuzingira na wanakuona na wanacheka na wanafurahi. Wanaona tu vile ulivyo unafungwa, vile unateseka, wanafurahi. Hata wakati ule walikuwepo kwenye yule punda ambaye Kristo Yesu aliwatuma wanafunzi wake waende wakamfungue. Mchana wa leo Mungu amenituma nije nikufungue. Haijalishi ni kamba gani wametumia, maadamu Mungu ameniambia nikufungue, maana yake amenipa funguo. Sikiliza nikwambie, maadamu Mungu ameniambia nikufungue, maana yake funguo nimepewa. Haijalishi walitumia pingu zipi, mimi sitaki kujua. Mimi ninachotaka kujua ni mastaki Mungu aliyonipa ya kwamba inafungua pingu za aina zote. Wakati wanafunzi wanaenda kumfungua yule punda, walikuwepo watu wanaolinda yule punda. Haleluya. Inawezekana leo kuna watu wanakulinda na haujui. Unatembea unajiona uko peke yako, kumbe mko 100. Watu wanakuzunguka kuhakikisha utoki hapo. Kuna watu wanakuzunguka kuhakikisha utoboi. Haleluya. Kuhakikisha upati kazi. Ukienda kuomba kazi wanakuja nyuma yako, wanaenda kuharibu ili mradi tu usiajiriwe. Haleluya. Wanakufuatilia kila mahali. Ukifanya chochote wanajua na wanasubiri unatoka. Ukitoka wanaenda kuharibu. Watu hao wapo, lakini leo hata kama watasimama, hata kama watajipanga, hata kama wataambizana, hata kama watatumia nguvu, hawataitumia nguvu ya Kristo. Kristo peke yake ndiye ataweza kukufungua. Haleluya. Kuna haja gani ya kufunguliwa? Kwa sababu Mungu ana haja na maisha yako. Inawezekana wanakudharau kwa muonekano, lakini wewe mbele za Bwana una nguvu. Haleluya. Inawezekana wanakudharau vile ulivyo, vile ulivyovaa, haujavaa kama wao, unavaa mavazi ya kawaida.
Hao ni wanadamu na macho yao, lakini Mungu anakuona wewe ni bilionea, ni trilionea ambaye umekaa hapa wa kesho, na wao watakuomba lifti. Haleluya!
Amen.
Wanakucheka kwa sababu hujaolewa, alafu wanajifanya ni warembo, wanajiona wenyewe ni warembo. Labda inawezekana wanakudhihaki kwa sababu umeolewa na kuachika. Inawezekana wanakudhihaki kwa sababu umepigwa, kwa sababu unanyanyaswa. Wanakucheka na kukudhihaki ni kwa sababu hawakuijua kesho yako.
Amina.
Wangeijua kesho yako, wasingelikusalau, wangelikuheshimu, wangekusalimia, wangelikuona wa thamani. Lakini kwa sababu Mungu ana mpango wa kuwashusha mbele zako, ndio maana ameachilia kiburi. Acha leo, kesho watakushangilia. Haijalishi majira. Haleluya.
Amina.
Haijalishi ni muda gani utapita, lakini Mungu wetu ni Mungu wa ahadi.
Amen.
Akiahidi anafanya.
Amina.
Haijalishi ni leo au ni kesho. Unachotakiwa ni kuendelea kusubiri.
Amina.
Lakini kuna haja gani ya kufunguliwa? Kuna haja gani ya kufunguliwa? Haja ya kufunguliwa ni ipi? Haja ya kufunguliwa ni kuona Mungu unabarikiwa. Mungu anatamani kuona unabarikiwa. Mungu anatamani kuona unafika kwenye viwango vya juu. Mungu anatamani kuona kila unachofanya kinatendeka. Lakini wanadamu na shetani wanatamani kuona unaanguka kila siku. Ninasema kama mtumishi wa Bwana ya kwamba walikuonea jana na juzi na mwaka juzi, lakini leo Bwana yuko na wewe, hawatakuonea tena.
Amina.
Kufanikiwa ni muda, kufanikiwa sio elimu. Kuna watu wana kazi, wanapokea mamilioni, lakini ni wagonjwa. Kuna watu wana kazi, wanapokea mamilioni, lakini hawajajenga. Wewe muuza mboga mboga, una nyumba yako. Mungu anagawa vile atakavyo. Mungu hagawi vile waonavyo. Haleluya, haleluya. Siku ya leo Mungu anakwenda kubadilisha historia yako kabisa.
Amen.
Walio hai waseme amen. Walio hai waseme amen. Walio hai waseme amen. Tunasoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari wake wa 44. Yesu akawaambia, ifungueni hii maiti. Maiti ifungueni. Wewe ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako? Unavyojiona binafsi, ni kitu gani kimekufa? Inawezekana unapendeza, lakini moyo wako umekufa. Hauko tena mbele za Bwana. Watu wanakuona umependeza, umevaa vizuri, lakini moyo wako ushakufa. Ni kitu gani kimekufa? Pengine ni upendo wako, uliyempenda amekukataa. Upendo nao umekufa. Kuna watu wamekufa upendo hapa. Kwani huko wapo au wapo?
Wapo.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine hapa wamekufa afya zao. Madaktari wamesema ugonjwa huu hauna dawa, haiwezekani. Unajiona uko mzima, lakini katika ulimwengu wa roho wanakuona ushakufa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapo wamekufa, wapendwa.
Yes.
Wanatembea wanasema Bwana asifiwe, lakini ni maiti. Haina uzima. Na ndio maana kila unachofanya kinaharibika. Maiti haijawahi fanya biashara, wapendwa. Maiti haijawahi kuwa na afya. Maiti haijawahi kuwa na damu inatembea. Maanake kila kitu kwenye maiti kimeganda. Uchumi umeganda, roho imeganda, uzao umeganda, mifugo imeganda, wewe umeganda, ni maiti. Haleluya.
Amina.
Maiti mpo? Haleluya. Kila kitu kimeharibika, kila kitu kimesambaratika. Kuna watu hapa ni wafu wanaotembea kwa sababu wamewekwa kwenye chungu cha uchawi, leo kitapasuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia nikwambie, unaweza kuwa unatembea kumbe uko kwenye chungu mahali.
Yes.
Tena kama kina baba niwaonee huruma. Sema umeshaanza.
Umeshaanza.
Kina baba nawaonea huruma, wanaume mpo? Nipungieni mkono hivi wanaume wote kama mpo. Wanaume nawaonea huruma. Mwanaume anaweza akapenda mwanamke huyu akamwahidi nitakuoa, na huyu mwanamke kwa sababu hana Mungu anaenda kwa mganga anamweka kwenye chungu. Wa kwanza huyo akitoka pale Nyuma atakutana na Hawa, enda kwa mganga mwingine, anakupiga albadili, anakuweka kwenye chungu. Hivi wanaume hawajaa vichaa vichaa tu jamani. Unaweza kuona mwanaume anachanganyikiwa, anatembea anaongea peke yake, unasema ni mizimu ya kwao, kumbe ni mapepo ya wanawake yamekaa nyumbani. Leo Bwana atawatoa kwa jina la Yesu. Kai, ninaona kwenye paji lako usoni pameandika Catherine, Catherine Moses. Unajua watu?
Ndio, ni mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Moses.
Moses ni mtoto wangu wa pili.
Moses tena.
Moses tena jina langu mwenyewe.
Mungu ananiambia nikwambie kwamba wewe umefungwa na ulipokufungwa wamekuweka kwenye makaburi, na hivi ninavyoona, ninaona umefungiwa kwenye kaburi dogo dogo, wametengeneza kitu kama mdoli, wakakizika chini ya mti, wakasema wamekufukia wewe. Hujalogwa na watu kwa sababu ya maendeleo, lakini watu wamekuloga kwa ajili ya mapenzi. Mungu ananionyesha Moses, alafu Mungu ananionyesha Catherine, lakini hawa watu ni mama wawili.
Ni kweli.
Huyo mwanamke ulimwacha kwa hila, yaani maana yake kwa kujigamba.
Ni kweli.
Sasa huyo ndiye aliyekuzika. Alikuzika akasema ataona kama utakuja kutoboza. Na hivi ninapoongea ninaona kuna vyombo vyombo vinakuzunguka hivi. Wewe unafanyaje? Unapika au unauza vyombo?
Huwa nauza vyombo.
Na hapa umekuja ili ujue nyota yako ilivyo na Mungu akufanikishe, wala huna magonjwa.
Ni kweli.
Baba, ninatamka hiyo roho ya kuzimu, ninamrudishia nyota yake iliyozikwa. Moja, mbili. Wewe mwanamke wa kipepo ambaye unamtokea usiku wa manane, toka chia, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka. Sogea. Ninaona mapepo nyuma yako yanakufuata. Kuna wakati ukikaa hivi, wewe unasikia hapa kwenye paji uso panavuta. Ni mapepo lakini yametoka mbali sana. Yametumwa kukuharibia maisha. Kwa sababu ninaona ni watu wawili wamesema, tena ni watu wazima kabisa, tena ni mwanamke na mwanaume wamesema ya kwamba wewe una nyota nzuri na hutakaa uifaidi. Maanake nyota yako wamechukua, tunairudisha nyota yako, alafu tunawarudisha mapepo yako. Tunayaita. Wewe unayemfuatilia, moto kwa jina la Yesu, chomoka, fanya haraka. Toka mache. Akiinuka hapa yuko free. Pokea neema ya kufunguliwa. Kama usirudie tena kuanzia leo. Yesu Kristo, makofi. Haleluya. Ninaona shetani ameleta uharibifu kwenye maisha yako kwa sababu wewe umewekewa roho ya kukataliwa. Wewe ni mtu ambaye unachukiwa na watu hata kama hujamkosea mtu. Na hata hivi ninavyoongea, mume wako mwenyewe anakuchukiaga, muda mwingine unawaza hivi, kwa nini?
Hata sasa hivi hataki hata kuniona.
Mmesikia kule pale? Anasema mume wake hata sasa hivi hataki hata kumuona. Kuna watu hawataki hata kukuona. Leo baada ya kutoka hapa watakutafuta. Nasema hivi, kuna watu hawataki kukuona leo, lakini baada ya kutoka hapa watakutafuta. Unataka Mungu akurudishie huyo mume? Unampenda? Njoo hapa nikurudishie mume, kwa sababu mimi ni naye ananipenda. Weka mikono yako juu. Mapepo na majini mliomrushia huyu mwanamke, toka, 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 chomoka. Huyu sio mali yenu tena, anamrudishia mume wake. Hiyo roho ya kukataliwa na hilo vazi nalivua. Toka na usimrudie tena kuanzia leo. Akitoka hapa ni mzima. Mume wako akutafute, kibali cha ndoa nakurudishia kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi. Chapa makofi, haleluya.
Kabla sijaanza kuweza kuombea watu ili tuvunje chungu hapa hivi, ninaona nguo mbili za ndani.
Ndiyo.
Nguo mbili za ndani naziona wanaziweka kando kando ya njia, wameziweka kando kando ya njia. Baada ya kuziweka kando kando ya njia, ninaona wanakupa roho ya kukataliwa ndani ya maisha yako. Umepoteza nguo?
Ndio, nimepoteza nguo za ndani na pamoja na nguo nyingine za kawaida nyingi. Za kwangu, za mdogo wangu, mtoto wangu mmoja wa mdogo wangu. Zilipotea zote nilipokuwa nimeanika.
Unisikilize.
Ndio.
Kuna mtu unaishi naye ni jirani.
Ndio.
Ni jirani yako.
Ndio.
Na huyo mtu ni mchawi wako. Sitamtaja jina hilo, unamjua.
Amen.
Na huyu mtu inafika wakati mwingine hata ukitaka kusalimiana naye maelewano hayako salama.
Ndio.
Mungu ameniambia nikuombee kwa sababu huyu mtu yuko na mpango wa kupoteza maisha yako. Umenisikia?
Ndio.
Jina lake unalijua. Hata hapo hivi liko ndani ya moyo wako. Tamka mwenyewe ni nani?
Catherine Nyeza.
Tabiri mwana wa nabii.
Inueni mikono yenu namna hii. Sema kuanzia leo kila uchawi kwenye maisha yangu wakanifinika kwenye chungu cha kichawi, saa hii ninakuita Mungu uniponye, uniokoe kwa jina la Yesu. Zote zilizotumika kuharibu maisha yangu saa hii, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako uanze kufanya kazi ndani ya mwili wangu kwa jina la Yesu. Nisaidie, weka mikono juu. Kuna watu 72 wanaanza kuguswa. Niko naamrisha kila nguvu yote iliyosimama kwenye maisha ya watu hawa ianze kuwaka moto kwa jina la Yesu. Mbona saidia wale waanguka, msiwache kule, mwalete mbele. Magonjwa sugu iliyokaa ndani, ninaiamuru saa hii magonjwa yaanze kuondoka. Mizimu ya ukoo, kansa yote waliyoweka, matatizo ya uzazi, matatizo waliofunga kwenye tumbo, waliweka kwenye kifua, dawa moto inaanza kufanya kazi. Hiyo moto kunafanya kazi, hiyo moto kunafanya kazi. Niko naamuru kwa mamlaka niliyopewa na Mungu wa baba yangu Nabii Elisha, ninaamuru saa hii moto tembee kwenye kifua. Ninakutoa makaburini, ninakutoa njia panda. Magonjwa yaliyokuwa kwenye miguu yako, magonjwa yaliyokaa kwenye mikono, ninaitumia moto. In the mighty name of Jesus. Moja, mbili. Angalia jinsi watu wanachoka, muwe makini. Kuna watu wanaanza kuchomoka. Saidia ule mama asije kukama kukunani kukamata moto. Saidia wale tuvunje chungu hicho. Wewe funga tu macho yako, utasikia tu pembeni yako huyu anakwenda, huyu anakwenda. Kuna watu leo wako wanaondoka mahali walipoweka, misingi mahali walipoweka, uchawi mahali walipoweka, ulikataliwa usiolewe, leo nakuchomoa. Hiyo kunatembea, hiyo moto kunatembea, cheki jinsi wanatoka mahali walipoweka, mahali walipoweka, saidia huyo kule. Hiyo moto kunafanya kazi. Angalia magonjwa jinsi yanavyotoka. Magonjwa hiyo kunatoka. Mizimu hiyo kunatoka. Mapepo hiyo kunatoka. Vitu walivyoweka kwenye mwili, hiyo inachomoka. Weka mikono hiyo juu. Angalia jinsi watu wako wanachomoka. Kuna nguvu iko inaendelea kutembea. Moto wa Bwana unatembea. Moto wa Bwana unatembea. Moto wa Bwana unatembea. Hey! Hey! Jina la Yesu. Hey! Hey! Niko naamuru moto hiyo. Toka ndani yake. Hey! Rebosa. Hey! Jesus. Toka haraka. Jesus. Wewe inua tu mikono yako juu. Hata kama sijakugusa, Bwana atakugusa. Hata kama sijakuwekea mkono, Bwana atakugusa. Kuna neema ya Bwana kunaingia. Kuna neema ya Bwana itafanya kazi. Hey! Hey! Ramos. Remonta remosa inabo. Remonta remosa inabo. Yende mos. Ikamonta remosa inabo. Jesus. Pepo ya maji, pepo na majini yote. Nenda. Toka mwende. Achia mwanamke huyu ana mamlaka tena. Kwa jina la Yesu. Baraka. Kwa jina la Yesu. Baraka. Baraka. Achia Mwili wake.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
In Jesus name.
Remonta remosa inabo.
Kwa jina la Yesu.
Remonta inemosa inabo.
Kwa jina la Yesu.
Remonta inemosa inabo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lete mara ya mwisho huyo.
Chomoka kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Jioni ya leo unanikomboa.
Jioni ya leo Unanikomboa.
Kuanzia sasa niko huru, niko huru, niko huru, niko huru.
Kuanzia sasa niko huru, niko huru, niko huru, Niko huru.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Damu yako ya bei imenikomboa.
Damu yako ya bei Imenikomboa.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay.